Hii ni Home TV Base, kama unavyoona leo ni siku ya Simba Day, siku ambayo wanasimba wanajivunia sana. Siku ni siku ambayo ni ya kipekee na ni siku ambayo huwa ikitokea lazima uone surprise nyingi. Wanasimba hawalali, wanasimba ni creator kichwani, wana vitu vingi sana. Leo niko na mwana Simba kama ulivyomuona, Medam Shikinoma yuko vizuri. Na mawili matatu ya kutuambia, lakini pia tufahamu jina lake. Unaitwa nani kiongozi?
Mimi kwa jina naitwa Mr. Ndinde wa Ndinde.
Anaitwa Mr. Ndinde wa Ndinde.
Naam.
Shabiki kindakindaki
Naam, shabiki kindakindaki wa Kibirizi Kigoma hii.
Kibirizi Kigoma.
Naam.
Bwana, hapa kuna watu wamependeza na jezi ya Simba, lakini pia kuna skrini kubwa pale.
Naam. Sawa sawa.
Unaweza ukawaambia wale ambao wako nyumbani sasa hizi wanatutazama kupitia Home TV Base kuna nini hapo?
Kwanza mimi napenda niwahamasishe watu wote waje katika ukumbi huu kwa sababu kwanza leo kuna faida mbili. Kuna faida ya kupata utamu wa Simba Day, lakini kuna faida ya kuchangia damu. Na hili swala hili la uchangiaji wa damu ni swala ambalo ni la kitaifa, kila mmoja anatakiwa achangie damu kwa niaba ya kuokoa maisha. Swala ambalo mimi nilikuwa napenda labda nichangie kama maoni. Hawa watu tunawachangia damu ni mama zetu, dada zetu, kaka zetu, pia ni kwa jamii, nani, jamii kwa ujumla. Swala ambalo nilikuwa nahamasisha kwa watu wengi, wengi wanaogopa kuchangia damu. Na hususan wanaogopa kuchangia damu kwa sababu hawajui umuhimu wa damu. Ndugu zangu, swala la uchangiaji wa damu ni swala ambalo ni la kitaifa na kila mmoja linamsaidia. Lakini swala nyingine ambalo ningewaambia wanachangia damu nao au wanasababisha tuchangie damu, huwa majibu ya kutoa kwenye uchangiaji wa damu huwa tuishi majibu kwa wakati. Unachangia damu zako alafu matokeo yake haupewi majibu kwa wakati mpaka wafuatilie huko waliko wenyewe katika ofisi zao. Nilikuwa naomba sasa kwa utaratibu mzuri, ili watu wapate hamasa ya kuchangia damu na waweze kutoa msaada kwa niaba ya wale ambao wamepata athari za kupewa damu, tuwe tunapata majibu ya kujua damu zetu zinaendeleaje katika mfumo wa maisha yetu. Lakini swala la pili, leo ni siku ya Simba Day. Tulikuwa tunawakaribisha wana Kigoma wote na watu walioko jirani waje katika swala hili la uchangiaji wa damu. Maana swala zima ni uchangiaji wa damu. Manake leo damu sasa ndio inachangiwa na naona watu ni wengi sana, wengi sana wanaendelea kuja kuchangia damu. Tulikuwa tunaomba hata walioko majumbani waje kuchangia damu kwa sababu damu inamsaidia kila mmoja katika maisha yake.
Okay, asante sana. Swala la uchangiaji wa damu kweli kijamii ni nzuri, na Simba ndo watu ambao walianzisha mkakati huo wa kuchangia damu na naona unaendelea vizuri.
Naam. Naam. Sawa.
Lakini pia leo kuna utambulisho wa vyuma vipya vilivyopo Simba.
Naam.
Ehe. Mchezaji gani wewe kama wewe saizi unatamani kumuona?
Yaani mimi mchezaji wa kwanza nahitaji kumuona ni Bwana Luis Miquissone. Huyu mchezaji juzi baada ya kuonekana kwamba ametambulishwa, ilifikia muda hata pilau ya bwana Yanga imekwisha. Yanga watani zetu walikuwa wameandaa safi Yanga Day, pilau yao nzuri, lakini waliposikia Miquissone ametangazwa basi na wao wakawa wamemaliza biashara yao ikaharibikia hapo. Kwa hiyo leo Luis Miquissone nilikuwa nimekwenda kumwangalia Dar es Salaam, baada ya kujikuta Dar es Salaam tiketi nimezikosa, nimeamua kurudi Kigoma. Kwa hiyo nilikuwa naomba sasa leo furaha yangu ishie hapa Kigoma kwa niaba ya kumwona Luis Miquissone, Konde Boy.
Asante sana. Unamzungumziaje Onana?
Onana bwana huyo hasemwi. Huyo Onana ni sawa na kirusi cha ukimwi, maana anatisha duniani. Onana ni wa kimataifa, alikuwa anatengenezwa na sasa ametengenezeka. Lakini pia kumsahau Saido Berahino ambaye kijana yule sasa ametimiza goli 17 na anaendelea kupata goli 20. Msimu huu kwa taarifa tulionayo watu wa Kigoma, watu wa benchi la ufundi tunajua lazima atafikisha goli 20. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ndugu zetu muendelee kuja kutuangalia na mfumo wetu tuende kuutoa kama jinsi ilivyo.
Kuna mtu anamuita mkandaji.
Naam.
Mkandaji.
Naam.
Ni nani huyo mtu?
Mkandaji hawezi kusema saizi, maana wachawi ni wengi. Tuna maadui wengi, hatuwezi kuwataja majina. Leo naona hata mazoezi yao wenzetu watani zetu wanafanyia polini, kwa sababu ukimwona mtu anafanyia kitu polini anaokopa, dalili za uoga. Sasa hivi mazoezi ya Yanga yote yanafanyika polini. Unaona bwana? Kwa hiyo kwa taarifa hii leo tunaonyesha kwamba sasa madume wameingia. Maana baba huwa mara nyingi anaingia nyumbani kwake akiwa yuko hadharani. Kwa hiyo leo Simba Sports Club mabingwa wa kihistoria sasa leo ndio wako uwanjani wanafanya shughuli zao.
Kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu zetu.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni mshabiki nguli wa Simba akiwa anazungumzia vyuma vilivyopo, lakini yeye pia anatamani kumuona Luis Jose Miquissone Konde Boy, mtu ambaye alizima nyota za watu. Hapa kama unavyoona tukio linaendelea, uchangiaji wa damu unaendelea kama kawaida, lakini pia skrini pale inaandaliwa muda si mrefu, mambo yatakuwa mazuri, tutakuwa tunaona live kwa Mkapa mambo yanavyokwenda. Karibuni, mimi ni Baba J kutoka Home TV Base, niite mtoto wa familia, utakuwa umetisha sana. Tuko pamoja mpaka mwisho wa tukio. Asante sana.